Kwa kibali maalum, kuna baadhi ya wabunge ambao kuna kazi maalum wamepewa, watachangia mapema. Baada ya Mheshimiwa Bushiri atakuja Mheshimiwa Kabudi, Dr. Ellis na Mheshimiwa Kirumbe. Tunaanza Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuchangia miswada hii muhimu ambayo kimsingi ni miswada inayokwenda kutupa mustakabali wa taifa letu, taifa ambalo dunia nzima inajua ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake yote ambayo inamshauri, lakini wanafanya kazi yao vizuri. Na kwa kweli nitumie fursa hii kipekee kupongeza sana Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama pamoja na naibu wake, lakini na ofisi nzima ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo wamechukua muda wa kutosha kufanya kazi ya uchambuzi na kutuandalia hoja hizi muhimu ambazo tunazijadili siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka tunafika leo hoja hizi zimepita kwenye maeneo mbalimbali, na nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati pamoja na kamati yake nzima kwa uchambuzi wao na maoni yao ambayo wamefanya kwa niaba yetu. Na kwa kweli tunachangia kwa sababu tunataka kuongeza tu maneno machache, lakini ushauri wa kamati ulikuwa ni ushauri ambao tuliposikiliza tuliridhishwa kwamba kamati ilifanya kazi yake vizuri sana. Kipekee pia naomba niwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao walitumia nafasi yao ya kidemokrasia. Jambo hili liliruhusu kila mtu mwenye mawazo ya kizalendo ya kutaka kuisaidia nchi aje atoe maoni yake. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa dini, tuliona uwakilishi wao, niwashukuru viongozi wa asasi mbalimbali za kiraia, niwapongeze watu binafsi waliokuja kutoa maoni yao, niwapongeze viongozi wa vyama vya siasa na vyama vya siasa vyenyewe, lakini niwapongeze wanahabari ambao pia walitumia fursa hiyo hiyo kuja kutoa maoni yao. Na mheshimiwa, lazima tuseme ukweli, kama wizara hii ingechukua maoni ya kila aliyesema alafu ikaamua yote yalete tuje tuyajadili hapa, tungemaliza miezi 12 tunajadili maoni hayo na tusingepata mwafaka. Kwa mimi naipongeza wizara kwa kuchambua yale ambayo iliona haya yanafanana na tunachokizungumza na yanaweza kutupeleka kule tunakotaka kwenda kama Watanzania. Kwa hiyo wale ambao walileta maoni yao na pengine kwa wakati huu hayako sehemu ya haya tunayoyajadili, kwanza wasijione kama wamedharauliwa, lakini pili waamini kwamba isingewezekana kuchukua kila kitu. Kama vile unataka kujaza kikapu, lazima uchambue na utengeneze mambo mengine pole. Mheshimiwa Naibu Spika, nilianza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, na kwa kweli niseme Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa sababu amebeba ajenda hii kwa utashi wake. Mapema kabisa alikuja na falsafa yake ya 4R na Watanzania wengi hawakumuelewa, lakini katika maeneo hayo hayo alisema anatamani kuwafanya Watanzania wote wenye nia njema washiriki kutoa mchango wa kuiendeleza nchi yao. Na katika eneo ambalo ni mahususi kabisa, huwezi kuendeleza nchi kama nchi hali ya kisiasa haieleweki. Akatamani kuleta hali ya utulivu wa siasa katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais ametekeleza falsafa yake kwa vitendo, na mimi ninampongeza tena bila kupepesa macho kwamba wale ambao hawalioni hili hawalioni kwa sababu walichotarajia wao, walitarajia kila wanachokiwaza wao basi ndicho akitekeleze, lakini anafanya kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais katika kutekeleza falsafa yake aliunda kikosi kazi, na mimi huwa sio mwepesi sana wa kusifia sifia, lakini kikosi kazi kile kilichokuwa na mchanganyiko wa watu wenye taaluma mbalimbali kiliongozwa na profesa kilifanya kazi yake kwa uhuru mkubwa. Miongoni mwa watu tuliokuwa na wasiwasi ilikuwa ni sisi wana CCM, tukiwemo sisi wabunge, tukawa na wasiwasi hivi, Hivi tunakwenda tunataka kufanya jambo gani hapa? Lakini baada ya presentation ya profesa na kamati yake tukagundua nia iliyokuwepo pale ni kuifanya Tanzania yetu iwe Tanzania iliyotulia. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba niseme kwamba kamati ile ilifanya kazi yake vizuri, na serikali baada ya kupokea taarifa ilikuja na hoja 83. Baada ya kupokea taarifa, yamesema na waheshimiwa wabunge, tayari hoja 64 ilizichukua na kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili linaonesha utayari. Maana tunaposema serikali ni Mheshimiwa Rais. Angeweza kusema weka pembeni, tutafanya baadaye, lakini akasema hizo mara moja wizara zinazohusika endeleeni. Lakini hoja 12 utekelezaji wake unaendelea. Na jambo hili maana yake ni nini? Yako mambo mengine huwezi kuyatekeleza overnight, yanahitaji mabadiliko ya sheria. Hoja zingine zinagusa katiba, na unapogusa katiba lazima ujue unaanzisha jambo kubwa ambalo pengine lingehitaji mjadala mpana zaidi kuliko wa watu 24. Kwa hiyo mimi nasema serikali imefanya jambo kubwa, imepokea mapendekezo, imeyafanyia kazi, na Mheshimiwa Rais, nataka mimi Watanzania wafahamu, hafanyi haya kwa sababu anataka kumfurahisha mtu, anataka Watanzania wote wawe na haki sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa hoja ambazo zililetwa na kamati ilikuwa ni pamoja na kupitia sheria za uchaguzi, lakini kupitia sheria za vyama vya siasa na kuangalia muundo mzima wa namna ambavyo uchaguzi wetu unaweza ukawa huru. Sasa nataka niwaambie watu ambao pengine hawaelewi, duniani kote kama kuna kazi ngumu ni kujaribu kumpunguzia mtu madaraka, ni kujaribu kumnyang'anya mtu kitu ambacho amepewa kikatiba. Unapomuona kiongozi ambaye anajua leo kuna uchaguzi, kesho kuna uchaguzi, lakini anasema mimi pamoja na mamlaka haya nimepewa kikatiba, niliyoapa kwa halali. Kwa sababu huyu ni rais ambaye tumempata kihalali, hakufanya mapinduzi, amekuja kwa mujibu wa katiba, na katiba anayoitumikia ndiyo hii ambayo imempa mamlaka ya kuteua, ya kufanya kazi zote, lakini anasema hapana, ninasikiliza maoni, tubadili utaratibu, wapendekezwe watu, alafu mimi niseme katika hawa mliowapendekeza basi huyu hapa mpeni kazi ambayo mnaitaka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikuhakikishie duniani viongozi wa namna hii ni wachache, na Tanzania tunayo bahati kubwa sana. Angeweza kuweka pembeni, kwa sababu jambo hili halijaanza leo. Mimi nimeanza kuwa mwanasiasa muda mrefu kidogo. Malalamiko ya marekebisho ya katiba, malalamiko ya katiba mpya, malalamiko yalianza miaka yote na yalikuwa yanasikilizwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi, wanaoshinda wanashinda, wanaoshindwa wanashindwa, na hamna mtu anayesikiliza. Lakini kwa nini amefanya leo? Ni kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, tunaye rais msikivu sana ambaye amekubali kupunguziwa sehemu ya kitu alichokiapa kwenye katiba kwa ajili ya kuwaridhisha Watanzania. Na Mheshimiwa, mimi sina wasiwasi kabisa na utaratibu uliowekwa namna ya kuwapata watu wenye sifa, kwa sababu kamati inayopendekezwa ni kamati ya watu ambao mfumo wake wenyewe unaonekana ni watu ambao wanaaminika na nchi. Hivi nani ambaye anaweza kusema hamwamini jaji mkuu? Nani ambaye anaweza kusema hamwamini jaji wa Zanzibar ambaye tayari ni jaji leo tumemkabidhi muhimili mkubwa katika nchi, ambaye ndiyo anakwenda kwenye tume ambayo itapendekeza kwenye, alafu unasema mimi simwamini. Sasa unataka tumwamini nani? Tukatafute mfanyabiashara fulani tumlete tumkabidhi pale, alafu ndio tumpe kazi ya kupendekeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninakubaliana kabisa na mapendekezo kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kupendekezewa ateue watu ambao tayari watakuwa wamechujwa na vyombo vyetu vyote. Na jambo hili linafanyika sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kwa kweli kimsingi lazima tuwe na viongozi ambao ni waandamizi, wana dhamana na hawawezi kutumia mamlaka yao vibaya. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ambalo nataka kuzungumza liko kwenye Political Parties Affairs and Laws Amendment. Mheshimiwa, kwenye sehemu ya 13 hapa yamezungumzwa mambo mengi kidogo. Mimi nataka kucapitalize na mambo machache. Moja, nitazungumza kwenye kipengele cha 13D. Hapa anasema registered political party shall at all times maintain the following documents.
This is documents, lakini mimi nataka tuongeze mambo hapa kwenye sehemu ya D. The parties financial and the property management rules. Mheshimiwa Naibu Spika, kengele ya kwanza Mheshimiwa. Ndio, Mheshimiwa Naibu Spika, duniani usipo control mfumo wa vyama kupata pesa, kuna siku chama kitaletewa pesa na watu msiowatarajia na kitabadilisha serikali nzima. Sasa lazima mjue kuna kitu kinaitwa illicit financial flows, illicit financial sources. Huko watu wana mapesa mengi wamedeposit somewhere hayana kazi. Anaweza akaja hapa akaamua kubadilisha 80% ya wabunge humu ndani, akaamua kutafuta mgombea wake wa urais, akaamua kutafuta chama cha siasa akakipa dola milioni 500 kikamnunua kila Mtanzania. Juzi kwenye maandamano vijana wanasema mimi niliitwa nikapewa 50,000, nikawekewa mafuta, nikapewa jezi vaa, nikaambiwa twende kwenye maandamano. Sasa you can see kama ana uwezo wa kufanya hivyo kwenye maandamano ambayo yote anayoyazungumza yako yanajadiliwa leo, hebu fikiri anapata wapi pesa, na hawezi kupata pesa ambayo inaweza kununua watu. Lazima kipengele hiki kitazamwe vizuri, tuangalie na tucontrol sources za finance za vyama vya siasa. Nchi jirani hapa, wakati wa uchaguzi wa vyama vingi, ghafla kwenye akaunti walikuta kuna dola milioni 40. Dola milioni 40 imetumwa, na ilipozuiliwa kile chama cha siasa hakikufanya vizuri kwenye uchaguzi. Kwa hiyo there should be mechanism ya kuchunguza sources za finance za vyama na sio issue ya kuangalia kumbukumbu za matumizi. Kumbukumbu za matumizi it is garbage in, garbage out. Unapata wapi hizi pesa? Mimi nikikupa kumbukumbu za matumizi ya bilioni 400 wakati income yangu ni bilioni 50. Sasa what does it mean? Inakusaidia kitu gani? Lazima tujue kwamba hapa kuna kitu cha kufanya zaidi. Kuna flow ya pesa ambayo watu wana mapesa hayajui matumizi yake. Lakini la pili, kwenye parties conduct limezungumzwa vizuri sana hapa ndani kwamba uoga na mimi mara nyingi nikisikiliza habari ya gender equality kimsingi huwa nataka kupingana na wenzangu lakini nashindwa kwa sababu mama alinipa ukinara. Mimi ningetamani kuwa na pawe na fursa sawa inayomfanya mwanamke aweze kucompete na kushinda. Na watu kwa nini nawafanya wanashindwa? Ni kwa sababu ya uoga wa kujitokeza kwenye jamii ambayo jamii ile ina stigma ya kuamini kwamba mwanamke akijitokeza kwenye jambo fulani huyu atakuwa amechanganyikiwa. Na utaona sisi kule mara nyingi ukiona mwanamke anagombea unasema huyu wewe, huo mji umekufa, kwa sababu wanaamini kwamba mwanamke akiingia kwenye siasa ameharibikiwa. Kwa mimi hapa nachotaka kuzungumza kwenye eneo hili sio tu tuishie kwenye kutengeneza sheria ambayo inazuia pengine kukashifu na kufanya nini. Tutengeneze mechanism ambayo opportunity ile isifike pahala kama ilivyokuwa zamani. Tunahamasisha someni sayansi, someni sayansi. Watu wamesoma sayansi, sasa tumefika pahala pa kupeleka sayansi hamna. Sasa hivi tunasema wanawake wanawake watafika 80%, tutaanza tena tuanze wanaume wanaume. Tutengeneze mfumo ambao utawabeba hawa wanawake, utawafanya wanawake wawe competitive. Yaani wasifike pahala akiingia pahala aonekane yeye amevamia jambo. Hapana, anayo sifa, anao uwezo, kama ni kumbeba unambeba kwa sababu uwezo anao. Mheshimiwa, jambo hili ni muhimu sana, lakini dunia sasa hivi iko digitalized. Mimi naweza nisikutukane wewe, lakini nikatengeneza clip Marekani, tayari umechafuka. Huyo anayesambaza aingie, sio unapokea picha ya kashfa ya mtu unaanza kusambaza kwenye mkutano, ukimsubiria mpaka umsikie Kanyasu anamtukana. Hausitatukana kwa sababu sheria inasema.
Asante, asante, asante Mheshimiwa, asante
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa.